Sababu ya kwamba wanadaiwa kitu yenye wanafaa kudaiwa.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba baada ya kushuhudia uharibifu wa mali katika maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali, katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Yasir Bajaber amewalaumu mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza kwa kuchangia katika maandamano yanayoendelea nchini. Kwa mujibu wa Bajaber, mawaziri hao hawajampigania Rais William Ruto muda huu wote, huku wakionekana kuachwa pekee. Katibu huyo amekuwa na kikao na wanahabari mapema leo hii.
Nashangaa leo vijana inatokea fujo Mombasa kama Coast. Coast Region tuko na viongozi wengi wamefaidika, wamepewa macheo, wengine makomishna, wengine nani. Leo hakuna hata kijana mmoja, hakuna hata kiongozi mmoja anaongea anatetea rais. Rais amekuwa Kenya ni yake peke yake, lakini tem ya faida, tem ya pesa, tem ya matunda, wao ndo wako kwa Kenya Kwanza. Lakini masala ya fujo, rais beba msalaba wako peke yake. Hiyo mambo nasikitika sana kwa ajili sote tulikuwa pamoja na sote ni ma leaders. Na Gen Z ni watoto wetu. Gen Z ni ndugu zetu, si watu wa fujo. Na mimi nawasupport kwa ajili, siwapingi kwa ajili ni vijana wetu. Wanakaa kila mmoja anaanza kuambiwa fanya hivi, fanya vile. Ni sisi leaders tushikane nao mwanzo. In fact, president afa atulie, anyamaze. Leaders nyinyi mko kwa ground, shukeni, kila mmoja atoke aingie area yake. Area MP mnafanya kazi gani? Mnakaa mnaogopa nini? Leo nasikitika mpaka mawaziri wanatoa mabendera for what? Na Gen Z ni vijana ndugu watoto wetu. Leo kama tutaogopa watoto wetu, kesho tutaogopa nani? Tutaogopa hata mambo mengine.
Zaidi ya wakazi 700 masikini na